Swali linauliza, je, upi mpango wa kuhakikisha polisi wote nchini wanakuwa na vitendea kazi, radio calls na kompyuta ili kurahisisha mawasiliano? Swali hilo linaenda kupatiwa majibu na Mheshimiwa Waziri Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Kassim Salum, mbunge wa Mpendae, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua mchango wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kudumisha amani na utulivu nchini. Serikali imeendelea kuliwezesha Jeshi la Polisi kwa vifaa vya kisasa kupitia bajeti kuu. Katika mwaka wa fedha 2026/27, Jeshi la Polisi limetengewa jumla ya shilingi bilioni 155 milioni 952 laki mbili na arobaini elfu na mia mbili arobaini na moja kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi vya jeshi, ambapo shilingi bilioni 30 na milioni 6 laki nne na tisini na tisa zitagharamia ununuzi wa magari kwa ajili ya operesheni mbalimbali za kipolisi. Shilingi bilioni 6 zitagharimia ununuzi wa pikipiki kwa ajili ya Jeshi la Polisi katika ngazi ya kata na shehia, na shilingi bilioni 91 milioni 735 laki tano na hamsini na tisa elfu na senti 71 zitagharimia ununuzi wa vifaa vya kijeshi. Shilingi bilioni 14 milioni 368 laki saba na ishirini na tatu elfu na mia tano tisini zitagharimia usimikaji wa mifumo ya TEHAMA na ununuzi wa radio call na masafa marefu. Shilingi bilioni 1.8 zitagharimia ununuzi na usimikaji wa minara 15 ya mawasiliano ya radio call ya masafa mafupi. Vitendea kazi hivi vitasaidia utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi kwa weledi na ufanisi.
Mheshimiwa Mohamed Kassim Salim, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya waziri, ni lini sasa serikali itahimiza katika maboresho ya serikali ya vifaa hivyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mohamed Kassim Salum, mbunge wa jimbo la Mpendae, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tayari fedha hizi zilikwisha kutengwa kwa mwaka wa fedha 2025/26, lakini kwa mwaka huu wa fedha pia tumepata, na mgawanyo huu wa fedha tunatarajia kupata kutoka hazina, na mara tutakapopokea fedha hizi tutaanza kutekeleza miradi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Shadia Omar, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiona na bado tunashuhudia upotevu wa watoto hata pale wazazi wao wanapokuwa wanakimbilia katika vituo vya polisi ambavyo viko karibu na wao kwa ajili ya kupata usaidizi wa kuwapata watoto hawa. Na bado inaonekana kuna ugumu wa kupata taarifa hizi kwa haraka ili kwenda kuokoa watoto wao sehemu ambazo wamepatikana. Swali langu, je, serikali ina mpango gani wa kuweka mfumo maalum wa kuviunganisha vituo hivi vya polisi ambavyo vitawasaidia wananchi kupata taarifa za walipopatikana watoto wao kwa haraka? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shadia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuna nyakati ambazo unatokea taarifa za upotevu wa watoto, lakini hata pia inapotokea taarifa ya upotevu wa mali, Jeshi la Polisi wakati wote limekuwa likifanya upelelezi kwa kutumia ushirikiano mzuri unaopewa na wananchi, lakini pia kufanya utaratibu wa kufanya upelelezi kwa mujibu wa mbinu za kimedani walizonazo ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapatikana pale ambapo taarifa hizo zinatokea, lakini zimekuwa zikitokea mara moja moja na inategemeana na mazingira ambayo mtoto ameweza kupotea. Katika utaratibu huo, nadhani jambo la msingi hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhamasisha na kusisitiza wananchi, na ni rai yangu kwa wananchi wote, lakini pia wazazi, Kuwa makini na watoto katika maeneo ya elimu, lakini pia katika maeneo ambayo watoto wanakwenda, ikiwa kwenye maeneo ya michezo na maeneo mengine yoyote, kuhakikisha mzazi anatekeleza wajibu wake wa kwanza wa kuhakikisha kwamba ana provide ile parental care, kuhakikisha mtoto wakati wote unajua na una taarifa za alipo, ili hata inapotokea upotevu iweze kusaidia jeshi la polisi kwa haraka sana kuweza kupata taarifa hiyo. Lakini hata hivyo, ipo mifumo ambayo inatumika ya kisasa kwenye nchi zilizoendelea, na sisi tunaingia jeshi la polisi katika mifumo ya kupata kamera kwenye maeneo yote na kutengeneza zile security system ambazo zinaweza zikasaidia tracking pale mtoto au mali ama mtu mzima pale inapotokea kwamba amepata changamoto za kiusalama. Lakini kwa hatua hii, Mheshimiwa Naibu Spika, nisisitize tu kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa raia na mali zao, lakini pia watoto kama alivyosema, ni la kwetu sisi sote, na jeshi la polisi linakuja kutekeleza wajibu wa kisheria wa kusimamia haki hizo, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa salama. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tunaendelea swali linalofuata. Mheshimiwa Imam Mtumwa Vuai, mbunge wa Magomeni, sasa ulize swali lake.
Asante. Sasa naomba.
Mheshimiwa Imam Vuai anauliza, je, upi mpango wa kuimarisha idara ya uhamiaji kutumia teknolojia za kisasa za utambuzi na udhibiti wa mipaka ili kuimarisha usalama?
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Imam Mtumwa Vuai, mbunge wa Magomeni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuboresha huduma ya uhamiaji kwa teknolojia ya kisasa kwa kuboresha mtandao na kujenga mifumo mipya na kuendelea kuimarisha mifumo iliyopo, ambapo maboresho hayo yanajumuisha uanzishaji wa mifumo ya Advanced Passenger Information System, Passenger Name Record, uboreshaji wa mfumo wa Electronic Border Management System na Control, Immigration Common Gateway Interference, pamoja na maboresho ya miundombinu ya vituo vya kuhifadhi mifumo ya serikali ili kuongeza usalama, upatikanaji na mwendelezo wa huduma za uhamiaji mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, uimarishaji wa matumizi ya mifumo ya kiteknolojia umerahisisha sana utolewaji wa huduma za kiuhamiaji sambamba na kuimarisha usalama wa nchi hasa katika utambuzi na udhibiti wa mipaka. Katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 69 kwa ajili ya ununuzi na ufungaji wa vifaa vya mifumo ya uhamiaji mtandao na kukarabati miundombinu ya majengo na vituo ili iweze kusimikwa mifumo hiyo na kuongeza uwezo wa vifaa vya kuhifadhi data na kuendesha mifumo katika kituo kikuu cha kuhifadhi mifumo na data zilizozalishwa ya National Internet Data Center kilichopo Dar es Salaam na kituo cha kujikinga na majanga Disaster Recovery Site kilichopo Mazizini Zanzibar. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa Imam Mtumwa Vuai, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa baadhi ya wageni huingia kihalali lakini baadaye huzidisha muda wa vibali vyao, je, serikali ina mpango gani wa kutumia teknolojia kuwabaini na kuwafuatilia moja kwa moja kabla hawajawa wahamiaji haramu? Suala la pili, kutokana na ongezeko kubwa la wageni wanaoingia Zanzibar, ni lini tutakuwa na mfumo wa biometric unaowezesha msafiri kuhakiki na kupata uhamiaji, msafiri kuhakikiwa na kupita uhamiaji kwa haraka bila kupunguza kiwango cha usalama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Imamu Mtumwa Vuai kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunapokea wageni na wanaingia ndani ya nchi kupitia boda zetu au maeneo na mipaka ambayo tunayo, lakini pia viwanja vyetu vya ndege. Kupitia idara yetu ya uhamiaji Tunao mfumo wa internal border system ambao unatusaidia kuweza kutambua taarifa zao pale anapoingia ndani ya nchi. Tunafahamu kwamba kama ana miezi mitatu ya kuishi hapa nchini, tunakuwa tunatambua kwamba muda wake unavyozidi, unapofikia mwisho, tunapata taarifa kupitia mifumo na kuanza kufanya utaratibu. Utaratibu wa awali ambao upo ambao tulikuwa tunaendelea kutekeleza na sasa tunaingia katika utaratibu wa mifumo. Moja, tulikuwa tunahakikisha tunafanya doria. Namba mbili, tunafanya patrol, na tatu, zote hizi ilikuwa inasaidia kufanya misako ili kuweza kutambua wale walio overstay hapa nchini. Lakini pia katika kipindi cha kila miezi mitatu tulikuwa tunafanya zoezi hilo, lakini kila kipindi cha miezi 6 pia tumekuwa na operation maalum ya kuwasaka hao wahamiaji ambao wamezidisha muda, ambao walikuja kwa utaratibu lakini pia muda umezidi. Sasa katika mifumo ambayo tunaenda kuiweka sasa itakuwa inatoa message kwa mtu anapozidisha muda, lakini pia kuweza kutambua movement zao ndani, na mipango hiyo tayari tumekwisha kuanza usimikaji wa mifumo na maboresho ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupatia fedha kwenye mwaka wa fedha huu wa bajeti, tunaendelea kuimarisha. Lakini upande wa pili la swali lake Mheshimiwa Naibu Spika amezungumzia pia kuhusiana na upande wa Zanzibar kuhusu wageni wanaoingia, kama wanaingia kwa wingi ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia waweze kupita kwa haraka. Mifumo tunayo tayari, tunayo Jainia hapo uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, lakini pia uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro pamoja na uwanja wa Zanzibar. Tuna mfumo wetu wa APIS ambao tayari tumefanya installation kwenye hayo maeneo ambao unatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba abiria anaweza kuingiza taarifa zake hata akiwa nyumbani kama hana haja ya kuja kuonana na afisa wa uhamiaji. Lakini mfumo mwingine pia upo ambao umefungwa ni wa eye contact, ambapo anafika anaweza kuweka tu mfumo wake wa sura na taarifa zake zote zikapita na akaweza akafunguliwa akapita bila kuhangaika kumuona afisa wa uhamiaji. Lakini pia tuna vioski vingi ambavyo tumevifungua sasa na tunaendelea kufungua kwenye viwanja vya ndege na kwenye maeneo ya bandari na maeneo mengine ambayo ni rasmi. Lakini tuna mfumo pia wa electronic gates ambazo nadhani umekwisha kuona uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Kilimanjaro, lakini pia pale Zanzibar, ambapo unakuja na passport yako na unaskani na baada ya hapo unapita na unahudumiwa. Jambo lililopo Mheshimiwa Naibu Spika ni kuongeza idadi tu ili kuweza kuona abiria wetu au wateja wanaokuja waweze kuhudumiwa kwa haraka. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kutupatia fedha na tumeweza kufanya installation ya mifumo mbalimbali kwenye vituo 22 kwenye balozi zetu zote nje ya nchi 47, lakini pia katika ofisi za uhamiaji zaidi ya 31 tumefanya hiyo, na sasa hata visa zinaweza zikapatikana kupitia balozi zetu huko nje na ukapata electronic visa bila kufika hapa. Hii yote imeendelea kuongeza ufanisi katika idara ya uhamiaji na kuhakikisha wageni wanakuja kwa haraka na wanahudumiwa kwa haraka pia ili kusiwe na usumbufu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali kutoka kwetu na majibu kutoka upande wa serikali. Naomba niletee matangazo tulionayo hapa mezani.